Karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Mimi ni Abdul Juma, niko mbele zako leo ili kufahamisha machache ambayo yanajiri mjini Uvira. Na kwenye hayo machache, watu kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya mpaka sasa hivi, crew nzima sote wazima, na maendeleo yetu tunazidi kuendeleza taratibu kidogo kidogo ambavyo Mungu anazidi kutujalia. Lakini kama una lolote lile la kutuongezea, karibu, maana tuko hapa kwa ajili ya kufikishia habari siku hadi siku bila kuchelewa. Hivyo ungana nami basi nikufahamishe haya machache ambayo yapo mjini Uvira. Nikufahamishe tu kuwa hapo siku za nyuma ambazo zimepita, wakahaji wa Uvira wameandamana kwa kisa kimoja tu, barabara za mitaa fulani bado zinaharibika sana na hawajazitengeneza. Kwa nini wameandamana kwa hilo? Ni barabara kama vile Route Mwami pia na Route Espoir, ni barabara ambazo ni maarufu sana mjini Uvira, lakini ziko kwenye hali mbaya mpaka sasa hivi ambavyo mimi ninaongea. Lakini kwenye pitapita zetu kwenye mtaa fulani hivi maeneo ya Mlongwe tumekuta meya wa jiji alikuwa akitoa pale hotuba msibani, alikuwa akihutubia pale. Tukaona ni vema tukae ili tujue anaongea nini, ili nao tuje kukupa taarifa. Ambacho alikuwa anaongea ni kuhusiana na kuanza kwa mradi wa utengenezaji wa barabara hizo ambazo raia waliandamana kwa ajili yazo. Aliongea kuwa barabara hivi karibuni za mitaa hiyo zitaanza kutengenezwa, na ambaye atasimamia huo mradi wa kutengeneza hizo barabara ni Engineer Zembe Zembe, ambaye watu wengi sana mjini Uvira wanamfahamu na ni mtoto wa nyumbani mjini Uvira. Wameona kuwa hawatoenda kuchukua sijui wa maengineer huko sehemu za mbali, na wakati kuna watoto hapa ambao wanajua kazi hizo. Ndivyo ambavyo yeye ameongea. Pia aligusia kuhusu swala la watu kuongea kuwa yeye anafanya mambo ya Uvira, yani utengenezaji wa barabara za Uvira usiwe unafanyika, lakini yeye alidai kuwa hana uamuzi wa kuamua eti barabara fulani itatengenezwa. Alikataa na kusema kuwa yeye anafuata uongozi unasema nini, yani uongozi serikali kuu ya jimbo la Kivu ya Kusini linaongea nini, yeye ni mtekelezaji tu, wakiongea hiki na ndo ambacho yeye anafanya. Hivyo akasema kuwa hivi karibuni barabara hizo zitaanza kutengenezwa, na tunawapa macho ili tuone ni wapi ambapo watafikia. Lakini kwa hayo machache ambayo ameongea, wacha nawe basi upate fursa ya kuyasikia.
Na habari ya serikali ni kuambia kwamba barabara ya Mwami ambayo ulikuwa naambiwa ya kwamba maire de la ville anabloque ile barabara isifanywe, hapana, ilikuwa ni uongo. Hizo ni habari za uzushi katikati ya raia. Mimi ni mtoto wa Uvira, naweza kukataaje maendeleo ya Uvira? Ni kwamba mambo yote yalikuwa traité ku niveau ya province, na province kupitia tax ya wapetrolier, wale wafanyabiashara ya petrol, ndio gouverneur wetu alisema ile tax itakuwa inatengeneza barabara moja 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 hapa Uvira. Sasa kwa serikali, ili wewe upewe ile soko ama ile kazi, kuna direction provinciale yenye inapana ile soko, haiko maire de la ville na haiko gouverneur, ndiye alikuwa na hiyo kazi na ameifanya tayari. Ninawaambia kwamba projet imekubaliwa na Societe Vision Bias. Zembe Zembe, simama nikuprésente kwa watu, ukiviharibisha watu watakufuata. Mnamuona Zembe Zembe? Si mtoto wetu ule na wenzake wengine wawili ndio wamepewa ile kazi ya kufanya barabara ya route Mwami, ni kilomètre 1 na mètre 615. Mu contrat tunapana siku 15 batayarishe kazi zote, mashini bafikishe na nini, zishakuwa pale. Zikifika siku 14 banatuita, tunaita gouverneur, akinipatia ruhusa mimi nizindue, ninazindua. Kama yeye atashuka, tunazindua na kazi zinaanza. Ni kusema ule uzushi wote umepotelea kwenye Tanganyika, na wanawaletea ile uzushi kusudi nyinyi munichukie. Sasa Kusikia mtu anakataa kutengeneza barabara, utampenda tena? Hapana, ilikuwa ni uzushi. Na jana guverneri kuna niuliza na basi kuko kingine ka projet tutapata, sitakasema kakutoka kukilalo kule Forozani kule kumpaka na kufika Kurompwe. Aliniuliza ni kilometri ngapi. Kuna marafiki wetu wenyewe tena anaenda kuona ile barabara ya Mwami haitakuwa ya Kabulimbo, lakini itakuwa ya pave ya majiwe. Wale wanaenda Bujumbura wanajua barabara za Buyenzi, barabara za Bwiza, za Nyakabiga, na ndio vile itakuwa ile barabara. Wakimaliza ile tunakusanya pesa, wanatumika Espoir. Wakimaliza ile tunaendelea. Hiyo ni habari ambayo nilitaka kuwaletea kuhusu environnement Uvira. Hali ya Uvira inaharibika. Mitoni yenye kupita muvile ya Uvira, pasteur ni ngapi? Tawike ele umi na mtorwa senzi kuanzia Kivovo mpaka Wizi. Bakikuuliza hata wazungu na waambia tunaharibikiwa puisque mitoni ni 16. Kuko Zengeza, kuko Ruzuzi, kuko Kamongola, Kaligo, Kalimabenge, Kageregere, Kakungwe, Kabindula, Narumanga, Kibondwe na kadhalika. Sasa niliomba wazungu kupitia PNUD waweze kufanya kwanza utafiti ama analyse environnementale ya ecosystem ya Uvira. Juu Uvira tunaikala, lakini tuko na moto pale Mnanira. Wazee wa Uvira, Wabembe, wazee wa Uvira wanajua. Sababu hapa kuko Wabembe badamu, lakini ni Wavira tu. Tangu walikuyaka Mwarabu angali hapa na leo Kilibula yote ilikuwa ya Babembe. Ndio maana naambiaga watu kitawala Uvira bila kuchanganya na Babembe uko nafanya makosa. Ni hivyo Mungu kwa neema yake PNUD alienda tukazania bana tusahau, lakini juzi waliniita banasema okay, Bashapone banasema wanaweza kutusaidia, lakini upande na mwanaume mwingine mkuye kudefendre ile projet ili kabine ije ijifunze milima yote, ijifunze mitoni yote. Ni hivyo mimi nimesema sitapanda, nimetuma wanaume hapa wawili wataenda nafasi yangu, Lufungula na Mulala Bahati. Ale bwana mkubwa anatuma wewe, ale mwetu delegation hapo. Ni hivyo wapendwa, wale sie tutabakia kumaombi sawa vile Musa alikuwa anabakia kumaombi. Bale waende wanaenda kutetea ile projet ikipita tunapata ba expert wakiwa kufanya étude environnementale. Sawa bila vile tusipopata pesa za kukire hiyo mamitoni, ya kupanda miti, ya kupanda matete kando kando ya mitoni, Uvira tutakuwepo? Rombe kanisa haitakuwa. Juu mwisho ya Mulongwe mnajua ni wapi? Upande wa mwisho yake ni wapi? Kwa Kanyefu. Kwa Kanyefu ndio mwisho wake. Na mwisho wa Mulongwe upande wa kaskazini ni Kibondwe. Ndio kule wanakutana naka na Kavimvira. Ndio maana uko naona pale kwa Fariala mtoni Kavimvira iko nakula. Iko nakula. Iko anataka togole pale akuye kukutanana na mwenzake Kibondwe. Sasa inaomba hiyo masomo ya wataalamu wa expert, Mungu apate kuwasaidia wale watakwenda watetee projet vizuri, wakikuja wataleta masomo mazuri. Mungu awabariki sana. Ninaomba tuwe katika umoja na pepo zote za kikabila zife kwa jina la Yesu. Kila mtu Uvira ajisikie ni mtoto wa Uvira. Kwa wakati wote ningaliki hapa. Obembembe nenye nilimuiwa. Mwiwa simu uma.
Mujisikie kwamba muko nyumbani, mujisikie muko huru kuishi Uvira bila kubuguziwa, na kila mtu aheshimie mwenzake na haki zake. Mungu awabariki. Sikutamani kuwaacha, lakini ni hivyo basi. Mniruhusu pastor, kwa ruhusa yako, kwa ruhusa ya raia, mniache niondoke.
Kama ulivyosikia ambavyo meya wa jiji ameongea, ni kuwa kampuni ambayo Engineer Zembe Zembe anaiongoza ndo kampuni ambayo itafanya huo mradi, yani utakamilisha huo mradi wa kutengeneza hiyo barabara ya Route Mwami, na ndio barabara ambayo yeye amesema kuwa wataianzia, hafu zingine zitafuata nyuma. Ndivyo ambavyo meya wa jiji ameongea. Sisi kama AC Company TV tunatakia kila laheri kwenye utekelezaji wa mambo ambayo wameyaongea. Sasa basi, siku hiyo ambayo wataanza rasmi kutengeneza hizo barabara, hatutokosa kuwepo ili kufikishia habari kuwa imeanza au bado haijaanza. Na usichoke kuwa nasi kila muda na kila dakika, maana kila habari ambayo itakuwa najiri popote pale Uvira au sehemu zingine utakuwa wa kwanza kuipata kama huko na sisi. Subscribe channel yetu tu ili upate kila habari kila saa na kila dakika. Unatupata kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira, maeneo ya Kasenga. Na hapa saizi tupo studioni kwetu ambapo ndo tunaendeleza kazi zetu. Sisi ni AC Company TV, chaguo la wengi. Subscribe channel yetu ili upate kufaidika na habari zetu za uhakika na ukweli. Mimi kama Abdul Juma naongozwa naye Abema Charles, kiongozi ambaye ananiongoza kwenye muda huu wa kipindi hiki ambacho nilikuja kama una msaada wowote wa kutusaidia sisi kama AC Company TV ili kufikishia habari kwa haraka zaidi, fanya hivyo kwa namba hizo ambazo utaziona hapo kwenye screen yako muda huu. Maana tuko kwenye harakati za kuendeleza na kupanua studio zetu ili tufikie sehemu ambayo inahitajika, lakini bado tungali tunaenda taratibu taratibu vile ambavyo Mwenyezi anatujalia. Basi ungana na sisi muda wowote, saa yoyote. Mimi ni Abdul Juma, asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho.